Yako kwa kuwa jana limefanyika tukio la kihistoria la Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyeji wa mkutano wa nishati wa wakuu wa Afrika, naomba kwa ridhaa yako nimpongeze kwa uongozi wake wa mfano uliopelekea Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Mheshimiwa Spika, kwa maneno ya Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu jana wakati akimkaribisha Mheshimiwa Rais kuzungumza, alisema Tanzania tumepata heshima hii kwa sababu mbili. Moja, kwa umadhubuti wa Mheshimiwa Rais wa kuendeleza sekta ya nishati Tanzania na Afrika, lakini la pili, kwa Mheshimiwa Rais kutambulika kimataifa kama champion wa nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Spika, kwa misingi hiyo naomba kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mkutano huu uliowaleta wakuu wa nchi na kuweka msimamo wa misheni 300 kuelekea 2030. Heko Afrika, heko Tanzania, heko Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia mwezi Disemba 2024, serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini REA imefanikiwa kupeleka umeme katika vitongoji 146 kati ya 355 sawa na asilimia 41.1 vilivyopo katika wilaya ya Kakonko mkoani Kigoma. Aidha, katika mwaka wa fedha 2024/2025 vitongoji 15 vya wilaya ya Kakonko vinatarajiwa kupelekewa umeme kupitia mradi wa kupeleka umeme kwenye vitongoji. Vitongoji vilivyosalia vitaendelea kupelekewa umeme kupitia miradi mbalimbali inayoendelea kutekelezwa. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Alois Kamamba, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Aidha, nishukuru sana serikali kwa majibu mazuri. Mheshimiwa Spika, wakati utekelezaji huo ukifanyika wa asilimia 41, upelekaji huo haukuzingatia kupeleka umeme kwenye taasisi za serikali na binafsi, hasa misikiti, makanisa na shule za msingi na serikali. Swali, nini kauli ya serikali kuhakikisha kwamba taasisi hizo zinapata umeme? Swali la pili, Mheshimiwa Spika, wakati utekelezaji huu ukifanyika ulikwenda sambamba na ufyekaji wa mashamba ya miti, migomba, mahindi na kadhalika katika mashamba ya wananchi. Nini kauli ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi ambao mashamba yao yaliharibiwa wanapewa fidia? Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa maswali mawili ya Mheshimiwa mbunge. Moja, kuhusu kupeleka umeme kwenye taasisi za serikali na taasisi binafsi hususan makanisa pamoja na misikiti. Mheshimiwa Spika, serikali ilikuwa na mradi ambao tulikuwa tunaita Uviko 19 ambao umepeleka umeme katika taasisi zaidi ya 400. Kwa hiyo kwa eneo hili la Kakonko, kama bado kuna maeneo ambayo hajafikiwa na umeme ya taasisi, nimwelekeze meneja wa wilaya kwa bajeti walionayo kwa maeneo ambayo yanafikika waendelee kufikisha umeme kwenye taasisi hizo, na sisi kupitia miradi ambayo tunayo ambayo inaendelea na miradi ambayo itaanza kwa mwaka huu wa fedha, tutaangalia maeneo hayo kwa jicho la kipekee. Mheshimiwa Spika, kuhusiana na fidia kwenye miradi ya REA, miradi ya REA ni miradi ambayo imejikita kupeleka huduma kwa watu, kwa jamii, na miradi ambayo imetekelezeka kwenye vijiji vyote. Kwa misingi hiyo ni miradi ambayo haina fidia. Tunawashukuru wananchi wote kwa utayari wao wa kupisha maeneo ili kupitisha miradi hii ambayo leo imepelekea kufikisha umeme kwenye vijiji 12,318, na tunawaomba waendelee na moyo huo huo kwa miradi ya REA inayofuatia kwenye vitongoji. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, narejea tena, usitoe historia, nenda moja kwa moja kwenye swali. Mheshimiwa Esther Midimu, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Je, ni lini serikali itapeleka umeme katika vitongoji vya mkoa wa Simiyu ambavyo havina umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, tunayo miradi ambayo inaendelea ikiwemo miradi ya vitongoji 15, lakini kwa mwaka huu wa fedha tunategemea kuanza mradi mkubwa wa kupeleka umeme kwenye vitongoji 4,000 na mkoa wa Simiyu na wenyewe utanufaika. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Minza Mjika, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itapeleka umeme katika kitongoji cha Mwanghalaja na Jineli ambavyo havina umeme kabisa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, vitongoji ambavyo amevitaja Mheshimiwa mbunge nitaenda kuviangalia kama vipo katika miradi inayoendelea, na kama havipo basi tutavipa kipaumbele katika miradi inayofuatia ya kupeleka umeme kwenye vitongoji. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Agnes Hokororo, swali la nyongeza.
Je, ni lini serikali itapelekea umeme vijiji vilivyopo katika wilaya ya Newala, Mtwara vijijini na Masasi ambavyo mpaka sasa havijaunganishwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Vijiji hivi vya Newala, Mtwara pamoja na Masasi, wote wakandarasi wako site na walikuwa kwenye hatua za mwisho za utekelezaji. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunawasimamia ili kwa muda ambao wamesema, ambao ni muda mfupi umebakia, waweze kukamilisha. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Pauline Gekul, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwenye vitongoji 15 ambavyo mnapelekea umeme kwa kila jimbo, imesemekana ni vile ambavyo viko karibu na laini kubwa. Vile ambavyo viko mbali na laini kubwa,
Swali, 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 swali.
kwa nini hizo fedha zisibaki kwenye hivyo vitongoji hata kama viko nje na laini kubwa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Namna ambavyo miradi hii imekuwa designed ni kwa ajili ya kupeleka umeme katika maeneo ya vitongoji ambavyo tayari yamepitiwa na line kubwa. Nimpe faraja Mheshimiwa mbunge kwa mradi ambao tunaenda kuanza sasa, vile ambavyo viko mbali na line kubwa na vyenyewe vimewekwa kwenye mpango na vitaanza kupatiwa umeme. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, je, ni lini serikali itapeleka umeme kwenye vitongoji zaidi ya 58 katika jimbo la Arumeru Magharibi ambavyo kwa sasa hakuna umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, tumeanza na vitongoji 15 na katika mradi ambao tutaanza hivi karibuni na vyenyewe tutaongeza idadi ya vitongoji ili wananchi wa eneo la Mheshimiwa mbunge waendelee kupata umeme. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shaban Shekilindi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru. Ni lini vitongoji vya Kwemishai, Muheza, Nkaloi na maeneo mengine yatapata umeme?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba nimwambie Mheshimiwa mbunge kwamba nitaenda kuviangalia kama vitongoji hivi tayari tumeshaviweka kwenye mipango yetu, na kama havipo basi tutavichukua kwa ajili ya miradi inayofuata ya kupeleka umeme kwenye vitongoji.
Mheshimiwa Oliver Semuguruka, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Vitongoji vya wilaya ya Kyerwa zaidi ya 300 havina umeme. Nini mkakati wa serikali ya kupeleka umeme katika vitongoji hivyo?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa maeneo ambayo yana vitongoji vingi zaidi ambavyo havina umeme, miradi inayofuata vile vile tutakuwa tuna consideration ya maeneo ambayo vitongoji vingi havijafikiwa. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwa jimbo hilo la Kyerwa pia tutaliangalia kwa jicho la kipekee. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi anauliza, je, serikali ina mkakati gani wa kupunguza bei ya gesi ya matumizi ya nyumbani kwani wananchi wengi wamepata mwamko?
Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutekeleza mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia wa mwaka 2024-2034 ambapo pamoja na masuala mengine serikali imejikita katika kuhakikisha inapunguza bei ya gesi ya mitungi ya kupikia, yaani LPG. Vile vile serikali inaendelea na utoaji wa ruzuku ya asilimia 20 hadi 50 ya bei ya mitungi ya gesi ya LPG kwa watumiaji wa mwisho. Aidha, serikali itaendelea kuja na mikakati mingine ili kuhakikisha bei ya gesi inapungua. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mariam Azan Mwinyi, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali. Nina maswali mawili ya nyongeza. Je, serikali ina mkakati gani wa kuongeza mawakala wa gesi vijijini ili kuwasaidia wananchi kupata huduma kwa urahisi? Swali la pili. Je, serikali ina mpango gani wa kuongeza vituo vya kujazia gesi kwenye magari maeneo yote nchini ikiwemo Zanzibar?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Moja, kwenye upande wa kuongeza mawakala Tayari tumeanza mazungumzo na makampuni ya LPG ili kuhakikisha tuna map maeneo yote ili wananchi wakitaka kujaza gesi basi wajaze gesi hiyo kwenye mitungi kwa urahisi. Tunaendelea na mikakati hii mpaka sasa tumefikia tu miezi 6 utekelezaji wa mkakati. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunalifanyia kazi kwa ufanisi mkubwa sana ili wananchi waweze kujaza gesi kwa urahisi zaidi. Kuhusiana na vituo vya kujaza gesi kwenye magari, kwa sasa serikali inaendelea na ujenzi wa vituo mbalimbali. Pale kwa Dar es Salaam tuna ujenzi wa vituo vitatu ambavyo tunajenga kwa ajili ya kupunguza foleni ambayo ipo katika vituo vya CNG, lakini kwa kushirikiana na sekta binafsi tunao vituo vingine ambavyo tunavijenga, lakini kupitia shirika letu la maendeleo ya petroli tunanunua vile vile magari ya kuhamishika kwa ajili ya kuhakikisha barabara nzima kwa kuanzia kutokea Dar kuja Morogoro hadi Dodoma kuna vituo hivi kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi wanaotaka kujaza magari gesi kwenye magari. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge tunaendelea kulifanyia jambo hili kazi kwa ufanisi mkubwa sana ili wananchi waendelee kuwa na moyo wa kuweka mifumo ya gesi kwenye magari yao. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shally Joseph Raymond, swali la nyongeza.
Kwa kuwa pamoja na kupunguza gesi, kuna maeneo ambayo bado haitakuwa nafuu, zikiwemo nyumba za malezi za masista kama Huruma. Serikali ina mpango gani kuwapa ruzuku maeneo hayo ili waweze kuwa na ile mitungi mikubwa ya mapipa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa kweli maeneo hayo ni maeneo muhimu sana kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, na kwa sababu tunaendelea na utekelezaji wa mkakati huu, tunaomba watupe muda, tutakuja na mikakati ambayo kwa kweli itakuwa jumuishi kwa aina zote za makundi katika jamii. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, asante sana kwa majibu yako kwa maswali ya Waheshimiwa wabunge. Tunaelekea Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo, mbunge wa Mwanga, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Joseph Tadayo anauliza, je, lini